Mimi naomba watu wangu wa Waso, kuna operation imepangwa na serikali. Mimi nataka tufanye kazi na serikali. Sisi hatuwezi zuia operation. Serikali watakuja kufanya operation. Mimi naomba wazee, chiefs na viongozi wengine wote wafanye kazi pamoja na serikali. Hii maneno ya wizi ya watu kwenda kuibiana, kuibiana, kuibiana imekuwa kitu ambayo imeendelea kwa miaka 50 iliyopita, na lazima tutoke hapo hiyo darasa. Tumeona hiyo darasa ya kuiba na kuua watu haisaidii, watu wanalia. Na pia ni vizuri serikali wajue wakora wale wanapitia Waso ama Samburu East, Serolipi, mahali watu wanasema Lantana, sio watu wa Waso peke yake. Kuna watu pia wanatoka sehemu zingine za Samburu na pia sehemu zingine za Isiolo kama Kipsing na hizo sehemu zingine zote. So ni vizuri serikali pia wafanye kazi na wazee na chiefs na viongozi wengine kuhakikisha kwamba wale wakora ambaye wako ndani yetu ambaye wanatusumbua, serikali wachukue hatua kwa hawa, lakini sio kwa wale ambaye wamama innocent ama watoto. Hapana, ni vizuri serikali walinge mahali iko na shida, na sisi kama viongozi haswa wa Samburu County tutafanya kazi na serikali, tutahakikisha kwamba hiyo maneno serikali inakuja kufanya kutoa wahalifu ama wakora, tutasaidiana vilivyo. Na pia tunajua watu wanatulaumu sana. Hata juzi gavana wa Isiolo alisema vizuri pia ndugu zetu wale wa Meru wachunge mali yao. Wakora ambaye wako karibu na wao wanaandika kazi, halafu hao wakora wao wanaandika kazi, wanaita Wasamburu wakuje waibe hiyo mali yao. Hata hao washanuke, waache kulialia hapa, wachanuke, wajue ile wakora wanaandika wachunge ng'ombe yao, ndio wanaita wengine wakuje waibe ng'ombe yao, halafu wanaenda kuuza pamoja.
Na kila kitu. Sitakuwa na mengi, nasema tu niko na tangazo kama watu wa Waso. Tumekuwa na upotefu ya usalama katika ndani yetu. Nitasema hata baadaye kwa Kisamburu tu, ambaye tumelengwa sana na serikali kwa sababu sisi tunamiliki bunduki ya haramu, na hiyo ni kinyume na sheria ya nchi yetu ya Kenya. Hao wageni wanapokuja hapa wakitishiwa maisha hawatakuja. Kweli si kweli? Lakini sasa sisi kama jamii lazima tuondoe, tutoe bunduki ya haramu. Na hiyo basi operation inakuja na inalenga wale watu wote ambao wako na bunduki haramu. Kwa hivyo ole wako kama uko na bunduki haramu, kama uko na mifugo ya kuibiwa na kila kitu. Na hatuwezi kuja kupiga watu ambao hawana hatia. Tutapiga wale watu majangili ambao tuko na majina yao. Kwa hivyo msikuwa na wasiwasi ukiona serikali inatafuta wale majangili. Langu ni kusema ni asante. Maybe nitapatia mzee moja ili vile vile tuweze kumkaribisha MCA wetu na tuendelee na program yetu ya siku ya leo. Asante sana na Mungu azidi kutupatia baraka zake.